Kutokana na maswali mbalimbali ambayo yalikuwa yakihojiwa na mashabiki wa soka, hasa nikiwazungumzia mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa watani wa jadi Yanga na timu nyingine kuhusu kutoonekana kwa Chama uwanjani. Maswali yalikuwa kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye leo baada ya mchezo wa Geita Gold wakiwakaribisha Simba Sports Club, baada ya mchezo huo kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin alihojiwa na moja kwa moja alijibu au kutoa maelezo zaidi kuhusu kutoonekana kwa Chama ndani ya timu au kwenye michezo mbalimbali. Pablo Franco, kocha wa Simba, baada ya kuhojiwa alisema, Chama ni mgonjwa, ukienda hoteli utamkuta na madaktari na wala hujamuona hapa kwenye mazoezi na wenzake kwa sababu hawezi kufanya chochote. Alipata majeraha kabla ya mechi yetu na Yanga. Lakini vile vile kocha aliendelea kusema, anasema kimsingi nadhani alikuwa na majeraha kutokea Berkane, lakini kulingana na tafiti wa madaktari walidai ni sahihi kwake kuendelea kucheza akiwa na hayo maumivu. Lakini kabla mechi yetu na Yanga alidai kwamba maumivu yamekuwa makali sana. Baadaye hapo sasa ikabidi kufanya tafiti za kidaktari mbalimbali ukihusisha kutumia MRI, Magnetic Resonance Imaging. Na kipimo hicho kilionyesha Chama alikuwa na majeraha kidogo, na kulingana na timu ya madaktari ingechukua siku 10 au siku kadhaa kwake kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Ila kwa sasa ni zaidi ya wiki 3 na bado hajawa sawa. Hivyo sasa tunasubiri taarifa za madaktari zaidi kutoka kwa timu yetu ya madaktari na matibabu wa timu ya Simba Sports Club. Kama utakuwa sawa, basi ni wazi ni mchezaji wa muhimu sana kwenye kikosi, hasa baada ya kuondoka kwa Morrison, na tunasubiri kuona kama atajumuika pamoja nasi. Mwisho wa kunukuu. Maneno hayo aliongea kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin akijibu maswali mengi ya mashabiki wa Simba Sports Club. Nafikiri maswali yote yamejibiwa na majibu yake yamepatikana kutoka sehemu sahihi kabisa. Hii ni Fasihi Media House, thamani ya mtaa, Fasihi Sports. Mimi ni Active Man.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.